Hata matarajio ya wakati michuano hii inatangazwa, of course yalikuwa ni timu hizi kushiriki, sio? Yaani imekuja tu ndo hazipo sasa.
Ndio hazipo.
Yani zingekuwepo hata sio kuwa tunazungumza mechi ya saa 7. Of course mechi yao ingepangwa pengine usiku ama muda ambao ni ule muda unaweza ukawapata watu wengi, si ndio maana yake? Nafikiri ni disappointment ya hivi vilabu kukosekana,
Na unajua Ahmed, of course mimi sitaki kusema kama hawapo serious, lakini hadi club unaziweka kwenye ratiba kwamba zishiriki tournament fulani, lazima ushirikiane nao kwa ajili hizi sio tournament ambazo ni za lazima kwamba yani zipo sijui kimkataba, yani kwamba hawezi kuchomoa.
kwa sababu ratiba ilikuwepo.
Ni unaenda kuziomba hizi club kwamba kuna hichi kitu tunafanyaje. Sasa kama kungekuwa kuna huo serious wangeelewana mapema kwamba tuna hizi tournament tunataka kuzifanya season hii na nyakati yake ni hizi, vipi mnaweza kushiriki ama hamwezi kushiriki? Alafu unaangalia ile athari yake ikitokea zinashiriki na ikitokea hazishiriki. Kama unaona hakuna athari hiyo kubwa ikitokea hizi club hazishiriki, basi unaangalia nini ambacho mnaweza kufanya mbeleni bila hizo club. Lakini kama unaona athari yake itakuwa kubwa sana, inabidi sasa mkae mezani mjue kwa pamoja, nyinyi ambaye mnaandaa hizi tournament na hizo club ambazo mnazitegemea zishiriki tournament zenu ili ziwe na huo mvuto, mnafanyaje? Sasa ukiangalia timing ya muda na kiukweli hizi club kuto kuwepo kwenye michuano kama hii, athari yake ni kubwa sana. Maanake ipo tournament kama hii ambayo ilifanyika bila ya Yanga na Simba, alafu tuliona mhemko wake ulivyokuwa wa chini, na zipo Kagame ambazo tuliona Simba na Yanga na Azam wameshiriki kwa pamoja, alafu tuliona msisimko wake ulikuwa ni wa namna gani. Yani zilikuwa ni tournament ambazo zenye maana, zilishamwachia hadi mchezaji jina. Nakumbuka Said Bahanuzi kipindi kile yupo Young Africans alipata jina kubwa sana kutumia tournament kama hizi. Kuna kipindi zilikuwa zina mvuto kweli kweli. Kwa hiyo yani mimi bado naamini watu ambao wana host hizi tournament kuna kitu kikubwa wao wenyewe binafsi kwanza wanatakiwa kukifanya kwenye hizi tournament ili ziwe na mvuto, lakini wao wenyewe naamini bado kuna kitu hawajakifanya. Maanake ukipima labda Kagame iliyopita na Mapinduzi tournament ambazo ni kama za wiki mbili tatu, bado unaona Mapinduzi ina mvuto mkubwa sana kushinda hiyo Kagame iliyopita, licha kwamba
Kwa sababu
kwa sababu ya ushiriki wa baadhi ya klabu ambazo zenye power kwenye hii nchi.
Kwa hivyo zisipokuwepo mashindano yasifanyike.
Ndo nikasema kama athari yake ni kubwa, timing ya muda pia. Ndo nikasema kama ambao wanaandaa hizi tournament wanaona athari ya hizi club kuto kuwepo kama inakuwa ni kubwa kwa kiasi hicho, lazima wakae na hizi club wajadiliane kwa pamoja kwamba timing ya hizi tournament zifanyike muda gani, kwa ajili kwa inavyoonekana muda huu inawabana wao kwenye maandalizi yao. Kwa hiyo kama wanaona hakuna hasara yoyote, waachane nao, wao waendelee kufanya ambacho wanakifanya. Lakini kama wanaona wana uhitaji wa hizo club, wakae mezani kwa pamoja, wajadiliane wanafanyaje kwa pamoja ili hizi tournament ziwe na huo ubora.